Bado tu jamani. Hivi ameenda wapi? Matongo? Matongo? Ah, ameenda wapi? Binamu?
Na dada.
Hey, hebu njoni mara moja.
Nenda huko.
Mlikuwa wapi?
Kwa tunacheza huko.
Kwa unacheza cheza hapo.
Sasa nimepigiwa simu hapa shemeji yenu mara moja. Mnaona maharage yakiiva myatoe mpike ule mchele tulionunua kilo 1. Sasa huo mchele upikwe vizuri, unukie. Yaani ukifika kule kwa Mama Juma ni usikie harufu. Kama ya mboga usikiaje. Aya, mimi naondoka.
Haya dada, usijali kuhusu kupika, usijali.
Usiwaze. Harufu tu. Sufuria, sufuria, sufuria.
Sufuria tunaanza na nini?
Leta mchele.
Mchele.
Leta mchele. Wai, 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 wai binamu. Unamjuaga dada yetu huyu haeleweki.
Dada akikuta hatujaivisha bwana.
Yaani sana.
Ana kelele. Unadhani mwanaume anakula.
Shusha. Shusha bana na wewe binamu, mbona unakuwa mpumbavu siri?
Sasa binamu wewe ndio uliyezoea umeambiwa kupika. Maji haya yanatosha.
Yanatosha. Mwiko, mwiko, mwiko.
Fuata mwiko.
Uko store.
Fuata mwiko huko.
Uko store, uko store.
Ngoja kazi. Wai kwanza amesema anawahi kwenye kikao.
Haya mambo bana.
Sasa hizi ni cha kujengea hivi wewe. Fuata kijiko. Ndio maana akituacha dada hapo tunagombanaga. Wai sasa Jua dada yako anawahi kwenye kikundi. Sasa ulikuwa wapi sasa? Haya ndo maswala.
Sikiliza, wali unukie wewe.
Hivi kuna chumvi kweli? Hebu ngoja kwanza. Wanaonjeje mchele wali hebu?
Shika. Sasa mbona hujaiva?
Haujaiva? Wewe tuonje tu. Januka.
Haujanukia.
Dada alisema unukie. Kwa hiyo una viungo.
Subiri nikuonyeshe.
Wai sasa.
Subiri nikuonyeshe.
Sasa nataka tu unukie.
Yaani ni kunukia tu.
Dada eti dada.
Subiri unukie.
Hapo sawa.
Subiri unukie.
Hapo sawa sasa. Bado kidogo, bado kidogo, ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Tayari, si umeona nakwambia?
Tayari, tayari.
Mimi nimesomea upishi, nimekaa VETA mimi.
Leta sasa. Leta mfuniko, leta mfuniko ili uongezeke kabisa kunukia. Amesema usikie.
Naambia mimi nimekaa VETA.
Amesema ausikie kwa majirani kwamba tunakula wali.
Upepo mashallah.
Hebu nije kwa huku.
Hata ukikaa huku, kaa huku bwana.
Unanuka.
Acha wewe unanukia, sema unanukia, acha upumbavu.
Unanuka.
Mbona kuwa kama hujawa fala?
Sasa si ndio kusahau tu.
Sema unanukia. Njoo, njoo unuse kidogo.
Cheki ukifunua. Wewe.
Njoo, yaani hapa lazima mafua kabisa.
Leo sitembei. Sasa wewe
Subiri.
shida yako ndio hivyo, yaani ukiivisha ndo unaanza hivyo. Sijui uonaje.
Umeanza roho mbaya. Mimi ndo nimeachiwa niunukisha alafu na
Aliyeambiwa kuonja ni mimi.
Mbona marashi yangu yanukia sana? Shida nini?
Dada kafika.
Wasije akawa hawa mali niwaambia wale unukie, maana ni madishi hawa. Ngoja nifike nione. Aya, wapishi wangu mpo.
Dada kafika.
Dada tupo.
Tupo bana.
Tayari.
Lakini naomba niulize kitu kimoja. Nimefika pale, nimesikia pafyumu yangu inanuka sana. Nukia. Shida ni au mmejipulizia, maana nyinyi nao hamwishi utukutu.
Kwenye nguo tu, kwenye nguo tu.
Sasa hapo tulipo pika. Tumepika wewe, tukapika.
Kapi.
Sisi tukaona harufu haiji. Na wewe umesema ukute harufu.
Haiji.
Sasa tumeona tu unuke.
Sio kunuka. Chakula kinuka kinanukia. Shida wewe naye unakunuka sana.
Basi kunukia.
Ndio mkaweka spray huko.
So ulisema
Sasa unukie.
Mungu wangu nimechoka mwenyewe.
tukakumbuka marashi wa yananukia kwa mbali.
Yananukia. Sasa
Hivi nyie mna akili? Mna akili sasa vina akili?
Sasa umesema unukie.
Mungu wangu. Wazazi walivyofariki wakaniachia haya maboga mawili haya. Najuta kuwa na wadogo kama hawa. Sasa wala naula nani?
umesikia harufu? Umenuka.
Yesu ulikuwa unataka unukie.
Hivi nyie mkiendaga shuleni, yaani toka mmesoma mmefika hapo darasa la saba poyoyo, la nne poyoyo, ushasikia wale unawekewa pafyumu?
Ndio ukaona kuliko tuweke pilau, tuweke marashi wahi kunukia.
Huyu hapa.
Ngoja leo nionyeshe adabu.
Binamu.
Unajua sana nyie. Wewe. Kesho enda kuoga sokoni, washenzi wakubwa nyie.